Huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Hunificha, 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 adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Pengine, pengine kuna taabu yani sogeza kwake, naijua, naijua si hasirani ya mapenzi yake. Hunificha, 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 adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Adui, adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Hunificha, adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Niishipo, niishipo duniani ni tufani daima. Anilindapo rohoni nitakaa salama. Hunificha, hunificha, adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Bwana asifiwe. Basi tutulie tuombe. Mungu mtakatifu na Baba yetu uliye mbinguni, Baba, ni katika jina la Yesu tunaliitia jina lako katikati ya maisha yetu, tukikushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo. Asante kwa damu ya Yesu Kristo inayonena mema juu yetu kinyume cha mabaya yote. Asante kwa Roho Mtakatifu, Roho wa ufunuo, Roho wa hekima, Roho wa maarifa, Roho wa ufahamu wote, Roho wa Mungu anayetenda kazi ndani ya maisha yetu. Asante kwa kibali cha kuja mbele zako e Bwana, tukapate kuisikia sauti yako. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha katika yale yote e Bwana tuliofanya kizembe, kivivu, kwa kutokutii, kwa kutokuamini. Tunaomba damu ya Yesu Kristo yenye nguvu ya kutusakasa na kutusafisha ikamtakase kila mmoja wetu e Bwana, na kutuondolea hatia na udhalimu wote. Tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu katikati yetu. Tunaomba tufundishe, mwalimu mwema, useme na moyo wa kila mmoja kwa jinsi ya kipekee ambao Bwana tutasikia na kuielewa sauti yako, na zaidi sana utaenda kutubadilisha kwa wale watoto wanaokupenda na kukuamini kwa moyo wote. Na kushukuru kwa ajili ya mtumishi wako anaenda kusimama kulifundisha neno lako. Tunaomba damu ya Yesu Kristo ikaendelee kumtakasa, upako wa Roho Mtakatifu ukawe juu yake, akaliseme neno lako kwa ujasiri, kwa jinsi ambayo Bwana jina lako litatukuzwa. Na kushukuru kwa ajili ya mema yote unayoachilia katika maisha yetu kila siku. Hata uhai tulio nao ni kwa neema tu e Bwana. Nasi tunakurudishia wewe sifa, heshima, utukufu na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Karibu Mwalimu Elton. Mungu akubariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habari za wiki nzima, habari za likizo. Wangapi wanaifurahia likizo yao? Pigie Yesu makofi mengi. Wangapi ambao wameshachoka kukaa nyumbani kwa sababu likizo ni ndefu? Amen. Najua mko wengi kwa sababu hampati zile 1000 za kwenda shule, kwa hiyo lazima mzimisi tu. Na hayo ndiyo maisha ambayo baada ya miaka michache mtakuwa nayo mkiwa uraiani, na wengi wale wazembe wasiokuwa waaminifu wakiwa wamefeli. Utakuwa huna hela kama unavyoona kipindi hiki cha likizo ulivyokaa kiasara hasara. Yaani hata mia uioni, yani unaitafuta kwa tochi. Lakini wale ambao watakuwa wamefanya vizuri kwa majira hayo watakuwa zawadi hazikauki kwenye mikono yao kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki. Kila ndugu ambaye atakuja kutembelea pale nyumbani akipewa sifa yako kwamba umepata division 1, uwe na hakika lazima atakuja na zawadi kwa ajili yako. Hata kama hajaja nayo atakuachia zawadi yoyote. Lakini ndugu yako akija akiambiwa, bwana, huyu ndugu yako amepata 0, anaondoka hata viatu anasahau kufunga kwa sababu amepewa taarifa mbaya juu yako. Kwa nikutie moyo ukazane kusoma, kwa sababu kuna maisha mazuri sana sana. Wewe ukishafanya masomo yako vizuri na ukifaulu, sifa njema zikienea, kila mtu ambaye atakuona, yani hata mimi tu, mzazi wako akija akinambia hongera sana kwa kumfundisha mwanangu amepata division 1, uwe na uhakika nitakutafuta popote ulipo nikupe zawadi. Amen. Wangapi wanatamani kupokea zawadi kwa mwalimu? Aya, sasa nitegemee wani za kutosha hapa kwa mikono hii. Amen. Aya, fungua daftari yako alafu andika daraja la uaminifu katika kufikia maono yako. Daraja la uaminifu katika kufikia maono yako. Na tumezungumza vitu vingi tangu tuanze. Tumezungumza vitu vingi sana, na kwa takriban mwezi mzima tumekuwa tukizungumza juu ya swala la uaminifu, lakini ni somo pana sana, tusingeweza kulimaliza hata tungepewa miezi mingine. Lakini kwa majira haya ambayo Mungu alitupa leo, tunafikia hitimisho na kuangalia vitu kadhaa ambavyo vitatusaidia. Leo tutakuwa tunafanya summary ya somo lote, lakini nilikuwa kuna kipengele cha madhara ya uaminifu, ya kutokuwa uaminifu, nilikuwa sijakimaliza. Kwa hiyo leo tunapata nafasi ya kumalizia. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Kitabu chetu kilichotuongoza ni Wagalatia 5:22. Andika Galatia 5:22. Tulikuwa tukiangalia juu ya jambo la uaminifu, lakini kutokea kwenye kona hiyo ya Galatia 5:22 ambayo inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Sasa andika chini kidogo, andika madhara ya kutokuwa mwaminifu. Madhara ya kutokuwa mwaminifu maana yake ni haya. Andika jambo la kwanza, aibu. Andika aibu. Andika jambo la pili, kuonewa, uonevu, uonevu. Alafu andika jambo la tatu, wivu. Wivu. Mtu ambaye sio mwaminifu, ambaye alipewa kutunza na kuwa wakili mwema wa vitu vyovyote vile ambavyo alipewa kwenye mikono yake na hakuvitunza kwa uaminifu, na maisha yake yakaharibika, huwa anaingiwa na roho ya wivu na kuwaonea wivu wengine ambao wameweza kufanikiwa katika hiyo nyanja. Lakini pia andika jambo la nne, kudharauliwa. Mtu asiye mwaminifu anadharaulika sana. Mtu asiye mwaminifu ni rahisi sana kudharaulika katika jamii, katika familia, shuleni, kanisani na mahali popote. Lakini andika jambo jingine, kutoheshimika. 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 Kutoheshimika ni moja kati ya madhara makubwa sana ambayo watu wanayapitia. Lakini jambo jingine, kutosaidika na watu. Kutosaidika na watu. Kutosaidika na watu. Alafu andika jambo jingine, kutokubaliwa na watu, kutokukubalika. Ukiwa si mwaminifu hauwezi ukakubalika. Kila mahali ambapo tutakupeleka wewe, kila mtu atakukimbia kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Kwa unakutana na madhara hayo mengi mengi kwa sababu ndani yako tunda la uaminifu halipo. Sasa fungua kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5 nitasoma. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Nataka leo tuangalie madhara ya kutokuwa mwaminifu katika utumishi au utume ambao Bwana ametuitia katika nyumba ya Mungu na hapa kanisani. Zaidi tutaangalia madhara ya kutokuwa mwaminifu katika kumtolea Mungu sadaka na nadhiri ambazo tumekuwa tukiziweka. Bwana asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Alafu anamuuliza swali, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Sasa leo wakati tukimaliza kuangalia madhara ya kutokuwa mwaminifu, nizungumze vitu vichache kupitia kwenye somo hili la Matendo ya Mitume 5, habari ya Anania na Safira. Na ninakuomba unisikilize kwa makini sana ili uweze kunielewa. Wapendwa vijana, miongoni mwa vitu vingi sana ambavyo vinatuzuia kupiga hatua kwenye maisha yetu ni kutokana na kuzuia sadaka. Kuzuia sadaka. Na ninapozungumza hivi ni maana nzuri tu ya kwamba wewe hapo ulipo unatakiwa kujifunza kumtolea Mungu sadaka. Na si tu kujifunza kumtolea Mungu sadaka, kujifunza kumtolea Mungu sadaka ambazo zinaugusa moyo wa Mungu, na sio kutoa sadaka ambazo tayari umeshazitafuna tafuna. Nasema hivi, yawezekana wazazi wamekupa sadaka nyumbani leo, lakini wewe kwa sababu Ndani yako hauna roho ya utoaji wa sadaka. Yawezekana umeshapitia madukani, umetafuta chenji za kutosha na umekuja nazo kanisani. Anania na Safira walikuwa ni baba na mama kwenye familia yao, na yawezekana walikuwa na watoto. Alafu siku moja ndani yao wakasukumwa, kwa sababu kitabu cha Matendo ya Mitume ndiyo uamsho ulikuwa umeanza kufanya kazi. Mtume Paulo na wanafunzi wa Yesu akawa wanafundisha, ule uamsho ukawa mkubwa sana. Kwa hiyo Biblia inasema walikuwa wakikaa pamoja, wakifanya vitu kwa pamoja, wakiuza mali zao na kushare vile vitu pamoja. Kwa Anania na Safira wakaja mbele za Bwana, wakamwambia Mungu, na sisi tuna kiwanja tunakwenda kukiuza, na sehemu ya kile kiwanja tutakapouza, pengine walisema tutaenda kuuza 500,000. Alafu wakamwambia Mungu, tukiuza hicho kiwanja ukitusaidia tuuze 500,000, madalali wasipotulalia tutakuletea wewe shilingi 200,000, sisi tutabaki na 300,000. Mungu akawasaidia. Na Mungu huwa ni mwaminifu sana. Unapomwekea Mungu nadhiri, lazima akusaidie utoboe kwenye jambo lako. Lakini changamoto inapokuja ni wewe kuiondoa ile nadhiri yako. Kwa hiyo Anania na Safira wamepatana kwamba wataenda kuuza kiwanja alafu watapeleka sadaka mbele za Bwana. Sijui walipatana shilingi ngapi. Alafu wakaenda na Mungu akawasaidia. Immediately wakapata mteja akakinunua kiwanja. Walipopata zile fedha wakaanza kuona kwamba wana matumizi mengi kuliko fedha ambayo wameipata. Kwa walichokubaliana kama familia, mke na mume, baba na mama, walipatana kwamba wapeleke sadaka kidogo, kinyume na kile ambacho waliahidi kwamba watampelekea Bwana. Walipofika, Petro ndo alikuwa mchungaji wa hilo kanisa. Wakamwambia mtumishi wa Mungu, mchungaji, tumeleta sadaka. Petro akaiangalia ile sadaka, akaona kwamba ni sadaka ndogo. Akamwambia Anania, kwa nini umepatana na mke wako kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Angalia sentensi hii. Petro hasemi kwa nini mmepatana na mke wako kunidanganya mimi. Mchungaji hasemi kwa nini umepatana na mke wako kunidanganya mimi. Lakini anamwambia kwa nini mmepatana na mke wako kumdanganya au kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Angalia shida ya kutokuwa mwaminifu ilipotokea. Hawa watu walikuwa wanasali, walikuwa wamebatizwa, yamkini walikuwa wamepata na kipaimara. Lakini angalia roho ya uongo ilikuwa ndani yao. Sasa hawa walienda mbele zaidi, wakamdanganya mpaka mchungaji wao na Mungu wao. Tabia ya kutokuwa mwaminifu ikiendelea kukomaa, manake wewe unaweza ukaja ukamdanganya hata mchungaji. Wewe ushindwi hata kumdanganya Mungu. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Huo uongo mdogo mdogo ambao unaufanya, nilishafundisha hapa nikasema tabia ya mtu muongo ni mbaya sana, kwa sababu ni mjinga sana. Kwa sababu ili aende akamdanganye mtu lazima aanze kujidanganya kwanza yeye mwenyewe. Akiona hiyo pointi ameielewa vizuri yeye kwenye kichwa chake, ndipo husema sasa ngoja niende nikamdanganye yule aliyekusudiwa. Kwa hiyo akishajidanganya yeye, akijielewa kwamba hapa huu uongo nimeuelewa, ndo anaenda kumdanganya mtu. Sasa Anania na Safira wamekaa nyumbani, wamedanganyana wewe uongo kweli, wakatengeneza sababu nzuri, wakaenda kwa Petro. Lakini Petro kwa sababu anaongozwa na Roho wa Mungu, alipofika tu akamwambia Anania, hii kitu umenidanganya, kiwanja hamjauza kwa thamani hii ambayo mmeileta. Kwa nini mmepatana uongo kumdanganya Roho Mtakatifu? Alafu Biblia inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Manake kutokuwa mwaminifu kunaleta mauti. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Lakini pia si huyu tu Anania, mke wake pia, ukiendelea mistari inayofuata, mke wake naye akaenda pale pale kanisani, naye akaenda na fungu lake na bahasha yake, akaenda akamkuta Petro. Petro akamwambia, oh, karibu sana Safira. Safira akasema, asante sana mtumishi wa Bwana, nimekuja kwa ajili ya kuleta zawadi ile nadhiri ambayo Tulipatana na mume wangu kwamba tutaileta baada ya kuuza kiwanja. Petro akamuuliza swali lile lile, kwa nini roho wa shetani amekuingia ili useme uongo? Alafu akamwambia, tazama miguu hii iliyotoka imekwenda kwa ajili ya kumzika mumewe. Kwa nini? Kwa sababu amekufa. Safira naye baada ya kusikia kwamba mumewe amekufa akaanguka akafa. Sasa nisikilize, si rahisi sana leo sisi kufa kwa jinsi ya mwili, lakini vitu vingi sana tulivyo navyo vimekufa. Karama ambazo Mungu ametupa zimekufa. Vipawa ambavyo Mungu ametupa vimekufa. Ufahamu umekufa. Akili zimekufa. Nafsi zetu zimekufa ndani. Kwa tunaishi, tunatembea kana kwamba ni wazima, lakini ndani tumekufa. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Yule mtu wako wa ndani ameshakufa, hafanyi kazi tena. Ndio maana ukiingia darasani humuelewi mwalimu akifundisha. Yule mtu wako wa ndani hayupo. Mzazi akisema jambo humuelewi, kwa sababu yule mtu wako wa ndani hayupo, amekufa. Moyo wako umekufa, kwa hiyo hauna woga ndani yako. Unaweza kumwambia mama neno lolote ambalo unajisikia ndani yako. Unaweza kumwambia mwalimu jambo lolote. Unaweza kumdanganya mtu yoyote jambo lolote. Unaweza ukaja hapa madhabahuni wakati wa kutoa sadaka ukaleta sadaka ambayo hujapewa nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako, kile kitu cha ndani kimekufa. Kwa sasa kama wewe unaweza ukala sadaka za Mungu, wewe unashindaje kumuua mtu? Kama unaweza kula sadaka ambazo ulitakiwa kumletea Mungu. Shetani, Petro anamwambia, kwa nini shetani amekujaza roho wa uongo na ukamdanganya Roho Mtakatifu? Ukiona wewe ndani yako hauna tunda la uaminifu, ujue ndani yako aliyekaa ni shetani. Na Biblia inasema, Mungu alisema, kaeni ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu, alafu ombeni lolote mtakalo, mimi nitalifanya. Kwa kama kuna namna wewe unasukuma unapelekaga maombi yako kwa Mungu alafu hauoni majibu, angalia sana na uchunguze sana, ndani yako kuna tunda la uaminifu? Ndani yako ni nani ambaye anakaa? Wakristo wengi sana hatujui kwamba Yesu yule ambaye alienda hekaluni wakati wa sadaka akakaa pembeni akawa anaangalia matajiri kwa maskini wakitia sadaka, yule aliyesema kwa yule mama mjane, hakika huyu ameweka nyingi kuliko wote. Watu hawajui kwamba Yesu huyo hata leo yupo. Kwa nini? Kwa sababu Ibrania 13:8 anasema Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Manake kama alikuwepo zamani zile akakaa pembeni ya sanduku la hazina la kutolea sadaka na akaona watu wakitoa sadaka, akasema huyu mama ametoa sadaka nyingi, uwe na hakika hata leo huwa anakaa hapa, kwa sababu Yesu ni roho, si ndio? Kwa yuko hapa anaangalia sadaka ambazo watoto wake wanamletea, sadaka ambazo wewe unakuja kuziachilia. Sasa wengi sana sio waaminifu, na wakifika hapa Mungu anazikataa sadaka zao, anaambia no, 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 no. Wewe hukupewa hiyo sadaka, umeniletea sadaka ya uongo. Kwa hiyo tangu unavotoka hapa madhabahuni, huondoki hapa, kitu chako ndani kimeshakufa tayari. Ile roho ya kupenda shule nyingi zinafia hapa kwenye madhabahu ya Bwana. Na ndio maana madhabahuni si mahali pa kufanya mchezo. Ni bora ukafanye michezo mahali pengine popote, lakini sio madhabahuni. Kwa nini? Kwa sababu hapa ni mahali ambapo Mungu amepachagua kwa ajili ya kulitimiza agano lake ambalo aliagana na watu wake. Na ndio maana watu wengi wanaokuja kanisani, watumishi wengi wa Mungu wanakuja kanisani, wanakuja kupona, lakini wengine wanakuja kufa. Siku ambayo Anania na Safira walienda kanisani kutoa sadaka ni siku ambayo walikufa. Lakini siku hiyo hiyo waliokwenda kutoa sadaka, kuna watu ambao walienda kwenye hiyo ibada kwa moyo wa uaminifu, wakamtolea Mungu sadaka, wakaendelea kuishi. Wangapi wanakubaliana na mimi? Okay. Kwa hiyo nizungumze jambo hili. Ogopa sana. Ogopa sana Kutoa sadaka alafu ufe. Ni bora usitoe. Usije ukamdanganya Mungu. Watu wengi sana, niwape kanuni hii. Unapotaka jambo lako lifanikiwe au liende, jifunze kumwambia Mungu na kumwekea Mungu nadhiri. Mungu, ukinivusha kwenye jambo hili, hakika nitafanya jambo fulani, nitakuwa mtumishi wako mwaminifu. Na uwe na hakika Mungu atafanya. Lakini Mungu akifanya, hakikisha na wewe unafanya sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Kulwa amemaliza ibada kule ya neno, kwa na sisi tunatakiwa kwenda kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Ninaomba tusimame. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa madhara ya kutokuwa mwaminifu? Tutaendelea wakati mwingine. Funika macho alafu tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, umetupa nafasi ya kujifunza somo hili kwa mapana na marefu. Asante kwa ajili ya siku nzuri ambazo umetupa katika mwezi huu wa sita. Hakika mwezi huu wa sita utakumbukwa, kwa maana Bwana umepanda mbegu ya uaminifu ndani yetu. Nasi siku hii ya leo tunajifunika mikononi mwako, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi leo tunapokwenda kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana. E Mungu, panda roho na mbegu ya uaminifu ndani yetu, ili Mungu tusije tukakosa njia yako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, kwa sababu wewe ni mwema na unadumu vizazi hata vizazi. Mbegu ile ambayo umeipanda kwa watoto wako tangu leo ikazae matunda, nyingine ikakuzalie 90, 60, 30 na wala isiwepo mbegu ambayo itakurudia bure Bwana. Nami nimeomba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi.